Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake, vitu kali. Nauliza swali, tunaambiwa anga ukiona watu wamevaa pete nyingi ni wakora, ni wajambazi, ni magaidi. Kulingana na statement, ukivaa pete nyingi, umevaa nyororo nyingi, watu nakuogopa. Watu nasema huyu jamaa ni mwizi ya mtaa, huyu jamaa ni mtu wa ngeta wa mtaa. So swali yangu nakuja hapa, au issue yangu nakuja hapa. Je, Sonko ni mwizi? Je, Atwoli ni mwizi? Kwa sababu wako na pete, wako na bling bling. Yao ni utajiri, yao si wizi. Kwa sababu inasemekana clear, na inasemekana safi kabisa, wale ambao wanavaa pete, wale ambao wanavaa hizi vitu, wote inasemekana ni waizi, wakora, wanyongaji, wauaji, wanyang'anyaji, wanafanya zote wanafanya kwa sababu hizo bling bling ndio inaonyesha yeye ni nani. Hata kwa mtaa ya ghetto unajua mwizi ya kuvaa nguo zimemshika, buti, safari boot, alafu pia wako na bling bling, pete wamevaa kwa kila vidole, wamevaa pete. So swali tena ya pili, Sonko ni mwizi, Atwoli ni mwizi kwa sababu gani? Hao wamevaa mapete, wamejaza mkono yao mapete, wamejaza kila kitu pete pete pete. Ya. Alhamdulillah, wamejaza pete kila mahali, wamejaza pete kila mahali, wamejaza pete kwa mguu, wamejaza pete kwa vidole, wamejaza pete kwa shingo, wamejaza pete kwa kiuno. Je, swali inakuja, hawa ni wizi? Hawa ni wakora? Hawa ni jambazi? O hawa unaweka kwa kategori gani? Kwa sababu inasemekana wale wanavaa pete wengi ni waizi. Na mimi nauliza swali, Sonko ni mwizi? Atwoli ni mwizi? Kwa nini wanavaa pete wengi kwa mdomo, kwa mkono? Na watu nasema hizi mapete ziko na sharti zake, ziko na sheria zake, ziko na mambo zake, si vile tunafikiria. Ndio maana nauliza swali, hawa ni waizi au hawa na kina nani? Kwa sababu wamevaa pete nyingi sana kwa vidole. So kama umejua jibu, weka hapo comment, like, share and subscribe the channel. Ni hayo tu swali nakuuliza. God bless.